Taarifa rasmi kuhusiana na mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko Che Malon Fondo ni kwamba tumefanya biashara, tumemuuza kunako klabu ya USM Alger na tumekunja mpunga mrefu tu baada ya USM Alger kuridhika na kiwango chake na ubora wake, wakaleta ofa na sisi tukaidiscuss ile ofa, tukaona ni biashara nzuri. Mchezaji anakuja anaondoka, mchezaji unanunua unauza, ndio biashara ya mpira duniani kote. Na yalikuwa ni mapendekezo vile vile ya Mwalimu Fadlu kuona namna gani tunam offload, tunamtoa Che Malon kwa sababu ya kutaka kuimarisha zaidi eneo lake la ulinzi. Ameleta mapendekezo hayo na bahati nzuri tukapata ofa. Kwa hiyo kwa ni muda sahihi na mzuri wa kumuuza akiwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba Sports Club. Kwa niko hapa kuwathibitishia wana Simba ya kwamba tumemuuza mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko Che Malon Fondo kunako klabu ya USM Alger. Baada ya kumuuza Che Malon Fondo, ndipo likaja wazo la kuleta mlinzi mwingine bora, mahiri na mzuri zaidi kuliko Che Malon, ambaye tukampata Mwamba The Rock, na tayari ameshatua unyamani. Sasa maisha yanaendelea, na ndio maana nikasema tulihitaji mlinzi mwenye uzoefu zaidi, mlinzi kiongozi na bora zaidi atakayekuja kusimama sawa sawa na Abdulrazak Hamza pamoja na Shamo. Kwa sasa kwenye mabeki wakati tunaye The Rock Mwamba, tunaye Inspector Karaboue, tunaye Abdulrazak Hamza Bisho. Wote hao tuko nao kwenye eneo la katikati. Wanatengeneza ukuta mzito kweli kweli ambao unatuweka Simba salama kwenye michuano ya ndani na kwenye michuano ya kimataifa.